Isha bwana, time imeenda. Ama ulete hizo funguo nikuje na hizo.
Vitabu.
Yeah. Wewe endelea kutengeneza. Uko wapi? Unachukua kazi mingi na kuna watu wa kusukuma hapa. Anaenda na huyu abebe kitabu, mwingine abebe viti. Kuja na
Sehemu hii ya Kawero, karibuni katika mkutano huu, mkutano wa Injili, mkutano wa amani, mkutano wa mafundisho. Hivyo tunawakaribisha watu wa sehemu hii. Hivyo kama unaisikia sauti hii na unasikia lugha ambayo tunazungumza, tunakukaribisha katika mkutano huu, mkutano wa Injili, mkutano wa mafundisho. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Hivyo baada ya wimbo mmoja tutakuwa ni wenye kuanza mafundisho ya siku ya leo. Hivyo unaombwa kama unaweza kukaribia, ukakaribia sehemu hii, ama kama uko katika makazi yako, ama katika sehemu unayofanyia ibada ama unayofanyia kazi, unaombwa uweze ukachukua kalamu na karatasi ili mwalimu anapofundisha maandiko ambayo anayoyasoma uweze ukayanakili na ukaendeze kwenda ukaangalia ukiwa na muda wako kama akasema kweli ama kaongopea. Hivyo mnakaribishwa wakaaji wa Kawero katika mkutano wetu, mkutano wa mafundisho, ni mkutano wa elimu. Hivyo mnakaribishwa tunapoendelea kujiandaa. Karibuni sana, karibuni sana. Kitu kingine ni wakati kutakapoingia giza, tutakuwa na kipindi cha Bible Prophecy, unabii kupitia njia ya picha. Hivyo tutakuwa tuna project hapa maneno yetu.
Anasema nyakati za mwisho kama hizi kuna watu watajitenga na imani,
wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Kumbe kutakuwa na mafundisho ya mashetani, ambayo haya mafundisho ya mashetani ni roho zenye kudanganya. Kumbe roho zenye kudanganya ni
mafundisho.
Tena ni mafundisho ya mashetani. Nipe habari.
Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Si kuko kwa nyumba Mungu kuja nayo. Leta nisome hiyo, leta nisome andiko.
Wengine watajitenga na imani
wakisikiliza roho zidanganyazo, na mafundisho ya mashetani.
ndiyo,
Ona iko, ona.
Au kuniambia.
Hera sikujua yuko hapo. Unaona hapo kwa wingi. Zidanganyazo, na mafundisho ya mashetani.
ndiyo, Na mafundisho ya mashetani. Na ndio maana Tunafaa kujihadhari na mafundisho ya mashetani. Nipe habari.
Kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma mioyo dhamira yao wenyewe.
Mioyo dhamiri zao wenyewe.
Inasema mafundisho na watu waongo,
wakisikiliza mafundisho ya mashetani kwa watu ya kwamba kuna watu wanaokuja na mafundisho ya uongo, na ndiyo maana Yohana wa kwanza 4 na mstari wake ni wa kwanza, hatufai kuamini kila roho, maana roho ni nyingi duniani na zinaleta mafundisho. Je, tunafaa kuamini kila roho? Hapana. Yohana wa kwanza 4:1, maandiko anasema ya kwamba
wapenzi, msiamini kila roho.
Ati nini?
Msiamini kila roho.
Kwa hiyo Mungu anatuambia kuamini kila roho. Kwa nini?
Bali zijaribuni hizo roho.
Kwa hiyo lazima tujaribu roho zote, lazima kila roho tuiweke katika mizani tuweze kuijaribu. Kwa hiyo hatuwezi kuamini kila roho. Nipe habari.
Bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu.
Kumbe roho zinafaa kujaribiwa kwamba zimetokana na nani?
Na Mungu.
Kwa nini?
Inasema kwa sababu tokea duniani.
Kumbe hata manabii wa uongo pia kuna roho zinawaongoza, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo lazima tujaribu roho zote kama zinatokana na nani?
Na Mungu.
Ili kwamba tusingie mafundisho ya mashetani na kufuata roho zidanganyazo, na hizo roho zidanganyazo hatutaziona zimesimama zikifundisha, ni kupitia kwa watu wanaosema uongo. Kwa hiyo ina maana ya kwamba kuna wale ambao watainuka wakisema uongo, na katika uongo wao itakuwa ni mafundisho ya mashetani, itakuwa ni roho zenye kudanganya. Na ikiwa pia watumishi wa Mungu nao manabii wa kweli watasimama kufundisha ukweli, neno la Mungu, itakuwa ni mafundisho yenye uzima, yatakuwa ni mafundisho ya kweli, na itakuwa ni roho wa kweli ndiye anayeletwa na watumishi wa Mungu. Ndiyo maana ukisoma kwenye kitabu ni kile cha nipe Efeso, Waefeso 4 na mstari wake ni ule wa 5.
Inasema,
naam, maandiko anasema Bwana ni mmoja, Ati nini?
imani moja. Imani moja.
Ati nini?
Imani moja.
Kumbe tunafaa kuwa na nini?
Bwana mmoja imani moja.
na Nipe habari.
Ubatizo mmoja.
Ubatizo mmoja.
Mungu mmoja.
Leo nataka tuweze kuangalia na Mungu mmoja ambaye ni nani?
Naye ni Baba wa wote.
Tulia. Leo nataka tuweze kuangalia imani moja, imani ya mitume na manabii. Ndiyo nataka tuweze kuangalia. Tunataka kuangalia imani ya mitume na manabii. Mitume waliamini vipi? Manabii waliamini vipi kwa habari za imani? Kwa hivyo tunaangalia imani moja, imani ya mitume na manabii. Na nataka tuangalie jambo hilo kwa dakika chache, kwa sababu wengi watajitenga na imani. Sasa imani ambayo tunafaa kuwa nayo moja, kwa nini tuiangalie? Nipe habari kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza 5 na mstari wake ni ule.
Maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu,
maandiko anasema kila kitu kilichozaliwa na Mungu Ati nini?
hushinda ulimwengu. Hushinda ulimwengu.
Kumbe kila kitu kilichozaliwa na Mungu kinashinda nini?
Ulimwengu.
Kwa nini?
Mwenye kushinda, inasema mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu Yesu ni mwana wa Mungu.
aje Kumbe imani ya kweli inatambua Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Kumbe si Mungu mwenza wa Mungu, kumbe ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo imani ambayo inashinda ulimwengu ni imani ambayo inatambua Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Ndio imani ambayo tunafaa kujua. Na imani hiyo, hebu sikia, Paulo akasema kitabu cha Efeso ya kwamba sote tunafaa kuwa na umoja wa imani hiyo ya kutambua Yesu kama nani? Kama mwana wa Mungu. Ni imani ambayo inashinda ulimwengu. Nipe kitabu ni cha Efeso 4 mstari wa 13.
Inasema 4:13.
naam, Waefeso.
Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani.
Kumbe sisi sote tunafaa kufikia umoja wa nini?
Wa imani.
Nipe habari.
Na kumfahamu sana Mwana wa Mungu.
nani? Kumbe umoja wetu wa imani unafaa kufikia kumfahamu sana nani?
Mwana wa Mungu.
Ati kumfahamu sana nani?
Mwana wa Mungu.
Lakini si Mungu nani?
Mwana.
Hivyo kwa hivyo tunapofikia umoja wa imani, imani ambayo tunafaa kuwa nayo ni imani ambayo inamtambua Yesu kama mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kama mwana wa Mungu. Imani ambayo inatambua Yesu kama mwana wa Mungu ndiyo watu wa Mungu wanafaa kufikia katika umoja huo. Tumishi, kama hiyo labda imeingia ingia, unaweza tumia hata hiyo chaja kama ndio unatafuta.
Hapana.
Haya, barikiwa. Kwa hiyo umoja wa imani. Kwa hiyo tunafaa kuwa na umoja wa imani, na umoja wa imani ile ambayo tunafaa kuwa nayo, maandiko yanatuonyesha ya kwamba ni imani ya kumfahamu sana mwana wa Mungu. Shinda nini?
Ulimwengu.
Ndio imani yenye kushinda ulimwengu, na ndio imani tunafaa kuwa nayo. Sasa mtumishi, kwa nini hiyo imani tuifahamu?
Naam.
Kwa nini? Ni cha Yuda 1, anza mstari wa 3, teremka.
Yuda 1:3.
Twende.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu niwaandikie kwamba ili muishindanie imani, muishindanie imani
Nipe habari ambao, twende. Nini? Ati nini? Kumbe kuna imani inafaa kushindaniwa. Nipe habari tusikie.
waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu
Kwa hiyo hiyo imani ilikabidhiwa watakatifu mara moja.
tu
Kumbe hiyo imani ndio ya mitume na imani ya nani?
ya manabii.
Sasa tupige hatua. Nipe habari.
Maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, makafiri,
Ati kuna nini? Nipe habari. Gani? Ati kumbe kuna makafiri walijiingiza kwa siri. Nipe habari.
wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
Kuwa kumbe wamebadilisha neema ya Mungu, wameifanya kuwa ni nini?
ufisadi.
Soma.
Na umkana yeye aliye peke yake Mola, na umkana yeye aliye peke yake Mola, na umkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo,
Ati nini? Ati nini? Huyo Mungu mmoja. Ati na nani tena? Kumbe tunafaa kuwa na imani, tunafaa kuishindania ya kumtambua Mungu aliye peke yake na Bwana wetu nani, ambaye tumeona ndiye mwana wa nani?
Mola Yesu Kristo wa Mungu.
Asante. Kwa hivyo imani tunafaa tuishindanie. Baada ya kuja katika umoja wa imani, tunafaa pia tuweze kushindania imani hiyo. Kwa hivyo ni imani, tunafaa kuwa na umoja kwa imani hiyo, na tunafaa pia tufundishe watu imani hiyo, na tunafaa kuishindania imani hiyo. Ndio maana tunafaa kujihadhari ili kwamba tusiondolewe katika imani hiyo ya kumtambua Yesu kama Bwana wetu na kama mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na kama mwana wa Mungu.
Wakorintho wa pili 13:5 inasema jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani.
Twende. Jijaribuni wenyewe ati kwamba nini?
Tumekuwa katika imani.
Kumbe watu wanaweza kuwa wameondokea nini?
Imani.
Lakini tunahitaji kujijaribu wenyewe tuone kana kwamba tumefanya nini?
Tuko katika imani.
Nipe habari.
Jithibitisheni wenyewe,
Maandiko yanasema jithibitisheni wenyewe.
au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu?
Tulia. Kwa hivyo tunapomtambua sana mwana wa Mungu, tunahitaji tukubali imani hiyo, ili tukubali Yesu kwamba ako ndani, maana Yesu akiwa ndani yetu, nipe kitabu cha Kolosai 1:26.
Yetu.
Yesu akiwa ndani yetu, kwani kutafanyikaje? Soma tusikie.
Wakolosai 1,
1:26. Kwa hivyo tunahitaji kutambua Yesu kama mwana wa Mungu, na tunapomtambua Yesu kama mwana wa Mungu, huyo Yesu ambaye ndio imani tunafaa kuwa nayo, tunapomtambua basi anafaa apate nafasi ndani yetu. Maana ikiwa tumemwelewa vizuri, tukielewa kweli Yesu ni mwana wa Mungu, imani hiyo inafaa kutusaidia kwamba Yesu apate nafasi ndani yetu. Soma tusikie.
Wakolosai 1:26 inasema siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake,
Twende. Ndiyo. Soma. Basi leo imefunuliwa kwa watakatifu wake.
ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa.
Ndiyo. Ndiyo.
Nao ni Kristo ndani yenu, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Ati nini? Nipe habari. Kwa hivyo Kristo akiwa ndani yetu tutapata nini?
Utukufu.
Tutakuwa na utukufu. Unajua ni kwa nini Yesu awe ndani yetu? Hili nyingi.
Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana.
Ati nini?
Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana,
Amen. Kwa hivyo kuna Mungu ambaye ndiye Baba na amesema na sisi mwisho wa siku hizi kupitia kwa nani?
kwa mwanawe.
Kwa hivyo ina maana ya kwamba kuna Mungu ambaye ni Baba Na ako na mwanawe, si ndio?
Naam.
Nipe habari.
Aliyemweka kuwa mrithi wa yote.
Ati alimweka kuwa mrithi wa nini?
Wa yote.
Ati alimweka kuwa mrithi wa nini?
Wa yote.
Nipe habari.
Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu, ndiyo.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake.
Ati nini?
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake.
Ati nini?
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake.
Kumbe Yesu ni mung'ao wa utukufu wa nani?
Wa Mungu Baba.
Kwa hiyo ndio maana akiwa ndani yetu analeta utukufu wa nani?
Wa Baba yake.
Analeta utukufu wa Baba yake. Na hivyo akiwa ndani yetu utukufu wa Baba utaonekana ndani yetu. Maana akiwa ndani yetu atatupatia nafasi ya kutengeneza tabia yake, maana tabia ya Baba ndiyo tabia yake. Kwa hiyo yeye ni chapa ya nafsi ya Baba na ni mung'ao wa utukufu wa Baba. Kwa hivyo anapong'aa anadhihirisha utukufu wa nani?
Wa Baba yake.
Anadhihirisha utukufu wa Baba yake. Nipe ile habari njema, nipe ile habari njema, nipe kitabu ni kile cha Yohana Injili 1 na mstari wake wa 18. 1:18. Kitabu gani unasoma?
Kitabu cha Yohana 1 mstari wake ni wa 18, inasema hivi.
Barikiwa. 18. Twende.
Inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu kamwe,
Hakuna mtu aliyemwona Mungu kamwe,
mwana wa pekee aliye sawa na Mungu,
ati mwana wa pekee, si Mungu mwana, mwana pekee aliye,
aliye sawa na Mungu, ambaye ameungana na Baba, ndiye aliyetujulisha habari za Mungu.
twende, ndiyo, ati yeye ndiye anayemfunua nani?
Mungu Baba, Mungu Baba
Ndiye anayemfunua nani? Kwa hivyo tabia ya Baba tunafaa kuiona ndani ya nani?
ya Yesu Kristo,
Na hiyo tabia ya Yesu Kristo ili ionekane ndani yetu, Yesu anahitajika tumtambue kama mwana wa nani?
wa Mungu,
Na kisha tukimtambua kama mwana wa Mungu, basi tutakubali awe ndani yetu, na akiwa ndani yetu atatusaidia sisi kudhihirisha utukufu na tabia ya nani?
ya Mungu Baba
Ya Mungu Baba. Maana Yesu alisema mtakuwa watakatifu ama mtakuwa wakamilifu kama vile Baba yetu wa mbinguni alivyo Hiyo ni Mathayo 5:48, ya kwamba tutakuwa wakamilifu kama vile Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
mkamilifu,
Kwa hivyo tumaini la utukufu ni Yesu Kristo kama mwana wa Mungu. Baba alikuja kudhihirisha tabia yake na nani?
Na Yesu Kristo.
Na Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu alipokuja duniani alikuja kudhihirisha tabia ya Baba. Angalia, nasi tunafaa kudhihirisha tabia ya Baba kwa njia ya kumkubali Kristo hawe ndani yetu, ili tuwe na umoja kama vile Kristo na Baba walivyo na umoja. Na ndio maana hiyo ndio imani ambapo kanisa la Mungu linajengwa. Wote ambao watakuwa na umoja wanafaa kuwa na umoja wa kumtambua Yesu kama mwana wa Mungu, na hivyo atakubali kweli Yesu alikuja kudhihirisha tabia ya Baba. Yeye ni chapa ya Baba na ni utukufu, yaani ni mng'ao wa utukufu wa Baba. Sasa nipe mtumishi,
Mathayo 11:27 inasema, akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu,
twende. Yesu anasema nimekabidhiwa zote na Baba yangu,
wala hakuna amjuaye mwana
wala hakuna anayemjua mwana ila Baba, hakuna atakayemjua Baba ila mwana.
ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda
Twende. Yule ambaye Baba anampenda, ati nini?
humfunulia, humfunulia.
Yale ambayo Baba anataka kufunulia watu wake anawafunulia kupitia kwa nani?
Kwa Yesu Kristo.
Anawafunulia kupitia kwa Kristo Yesu.
Naam.
Kwa hivyo mambo yote yanadhihirishwa kupitia kwa Kristo kutoka kwa Baba. Kwa hivyo Father is source of everything. Baba ndiye chanzo cha vitu vyote. Soma hiyo, twende.
Yohana 5:19 inasema mwana hawezi kutenda neno mwenyewe,
Maandiko yanasema mwana hawezi kutenda neno mwenyewe,
ila lile ambalo amwona Baba analitenda,
lakini lile ambalo aliona Baba analitenda.
kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile
Ehe, unaona, kwa hiyo yale ambayo Baba anatenda ndiyo ambao mwana pia anatenda vile vile.
vile vile.
Na hivyo ina maana ya kwamba kama vile Baba anatenda ndivyo mwana anavyotenda. Ina maana ya kwamba Yesu anataka kuweka hiyo tabia ya Baba ndani yetu, ndiyo anataka kuweka ndani yetu ili tutende sawa na vile Mungu anavyokusudia. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na nia ambayo ilikuwa ndani ya Kristo. Ina maana ya kwamba hiyo nia ya Kristo lazima iwe ndani yetu kwa njia ya kumkubali Kristo. Wafilipi 2 na mstari wake Ni yule wa tano, Wafilipi 2 mstari wa 5. Kwa hivyo ni ya muhimu kabisa kutambua Yesu kama mwana wa Mungu na kutambua ya kwamba Yesu alikuja kudhihirisha tabia ya nani?
Ya baba yake.
Ya baba yake. Na kama alikuja kudhihirisha tabia hiyo, basi tunafaa tukiona tabia hiyo na kuielewa na kumtambua vile alivyokuja kufunua tabia ya baba, basi tutakubali awe ndani yetu ili atudhihirishe tabia hiyo. Soma tusikie.
Wafilipi 2:5.
Twende.
Inasema iwe na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Iweni na nia hiyo hiyo Twende. Kumbe kuna nia ambayo ilikuwa pia ndani ya nani?
Ya Kristo Yesu.
Nipe habari.
Inasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Yesu alikuwa na namna ya Mungu,
naye akuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa ana utukufu,
kwamba nipe habari. Yesu kajifanya kwamba hana nini?
Ana utukufu, akatoa namna ya mtumwa,
Nipe habari. Ati akatoa namna ya mtumwa,
akawa ana mfano wa wanadamu.
akawa na mfano wa wanadamu.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti,
Ndiyo, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti.
na mauti ya msalaba, Ya msalaba.
Ati mauti ya nini? Nipe habari.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
Ndiyo, tulia. Kwa hivyo Yesu alidhihirisha tabia ya na hiyo tabia ya baba yake ikawa ni tabia ya unyenyekevu.
baba yake,
Alijinyenyekeza Yesu akawa mtii. Kwa hivyo ili tufikie hali ya kuwa na nia ya Kristo, lazima tukubali kunyenyekea, tusiwe na kiburi. Ukiona mtu yeyote ako na kiburi, ina maana ya kwamba bado hajakubali Kristo hawe ndani yake ili amsaidie kuwa mnyenyekevu. Mathayo 11 na mstari wake wa 28. Mathayo 11:28, Yesu anataka, soma 29. Yesu anataka tumwangalie yeye kama mwana wa Mungu, tujifunze kutoka kwake. Soma hiyo.
Anasema jitieni nira yangu,
Wapendwa, maandiko yanasema jitieni nira yangu.
mjifunze kwangu, mjifunze kwangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
Ati nini? Ati nini? Nipe habari. Yesu anasema tunapojifunza kwake tutambue ya kwamba yeye ni mnyenyekevu na mpole.
Wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Nipe habari. Tulia. Kwa hivyo tunafaa kujifunza kwa Yesu kama mwana wa Mungu aliyekuja kudhihirisha tabia ya Baba. Kwa hivyo tabia ya Kristo Yesu ndiyo na tabia ya Yesu ilikuwa ni unyenyekevu, ili Baba apate kumtukuza. Na ndio maana wale ambao watajitukuza, Yesu alisema ya kwamba watashushwa. Sijui kama unaona hiyo andiko.
Niko Waefeso 4:13.
Twende.
Inasema na hata na sisi sote tukapoufikia umoja wa imani
Yesu anataka tufikie umoja wa imani
na kumfahamu sana mkamilifu, hata kuwa mtu mkamilifu,
ati kwa hivyo tukifikia kumfahamu sana mwana wa Mungu tutakuwa watu Nipe habari.
wakamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo,
Mpaka tufikie kwenye cheo cha utimilifu wa nani?
Wa Kristo.
Kwa hiyo standard yetu ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Kwa hiyo hatimaye tutafikia cheo cha utimilifu wa nani?
Wa Kristo.
Asante, twende.
Inasema ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu.
Ndiyo, Asante. Kwa hivyo tukifikia mahali tutakuwa na umoja wa imani wa kumjua sana mwana wa Mungu, wapendwa, tutadhihirisha tabia yake, tutakamilika, na hivyo tutafika mahali ambapo hatuwezi kutupa huku na huku na kila upepo wa elimu, tutasimamia haki. Lakini wapendwa, tukiwa tujakubali Kristo apate nafasi ndani yetu, wapendwa, tukiwa tujakubali kumfahamu sana mwana wa Mungu na kuwa na umoja wa imani ya maandiko, tuanze kuondokea maandiko na kujenga imani nyingine ya uongo. Kama gani? Nipe catechism. Imani hii haiwezi kushinda ulimwengu. Kwa Yesu kama mwana wa Mungu, Yesu ambaye alinyenyekea akawa mtii, akawa mtii hata mauti, hata mauti ya msalaba. Hii imani ambayo imeandikwa kwenye kitabu cha Catechism, sikia, inamuondoa Yesu kuwa mwana wa Mungu, inakosa kutambua Yesu kwamba alikuja akafanyika mwili na akakaa kwetu pekee atokaye kwa Baba amejaa neema na kweli. Hiyo imani haitatambua Yesu kama mwana wa nani?
Wa Mungu.
Lakini imani ambayo inatambua Yesu kama mwana wa Mungu inatambua Yesu ya kwamba wakati alishuka duniani Akanyenyekea akawa mtii. Alikuwa anatii nani?
Baba yake.
Alikuwa anatii baba yake. Ni kweli tutakubali ya kwamba tutatii kama vile baba alivyo, kama vile mwana alivyotii nani?
Baba yake.
Tutakubali hivyo. Lakini tukisema baba na mwana wanatoshana na wanatengeneza Mungu moja, swali, tutakuwa kweli tumekubali ya kwamba Yesu alikuwa anatii baba yake?
Hapana.
Hapana, tutakubali. Hebu soma hiyo kwanza katekisimu, turudi kwa Biblia.
Inaitwa katekisimu ya maswali na majibu.
Ndiyo,
Inatokana katekisimu ya kanisa Katoliki,
inatokana na katekisimu ya kanisa Katoliki. Nipe habari, twende maandiko hayo ya katekisimu inasema Utatu Mtakatifu.
ukurasa wa 16, Utatu Mtakatifu.
Twende.
Katika imani ya Kikristo, fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Ndiyo, ni fumbo la utatu.
Wanasema tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Nani? Ati twende. Ati twende. Hao ni Mungu wangapi?
Watatu.
Sasa wakiwa Mungu watatu, ina maana ya kwamba aliyekufa msalabani alikuwa ni Mungu?
Hapana.
Malizia andiko usikie.
Walakini kuna Mungu mmoja tu.
Ati
Walakini kuna Mungu mmoja tu na wala si watatu.
ndiyo. Nipe habari.
Ni fumbo ambalo sisi
Ati
hatulielewi kabisa.
kumbe hata wao hawaelewi, ni hadithi ndizo wanatuletea na wajui hata wao wenyewe.
Ni fumbo. Naam. Naam.
Wanasema huyo Mungu mmoja wanamuita ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, wakikamatana Mungu watatu wanatengeneza Mungu, na ndio maana anafika mahali wanasema Mungu ambaye aliumba ndiye bado, ama yeye ambaye alisema natupe mtu kwa mfano wetu, wanafikia mahali wanasema bado ndiye alikufa wapi?
Mmoja. Pale msalabani.
Sasa wakisema hivyo, ina maana ya kwamba wakati Yesu alikuwa msalabani, kama alikuwa ni Mungu alikuwa msalabani, ina maana ya kwamba kama Mungu alikuwa msalabani akiwa amekufa msalabani, ina maana ya kwamba hatukuwa na Mungu wakati Yesu alikuwa msalabani, na wakati Yesu alikuwa kaburini hakukuwa na Mungu. Sasa hiyo inakuwa ni balaa na inakuwa ni fundisho la uongo. Sasa tutakubali hili kwamba Yesu alikuja kudhihirisha tabia ya baba yake, na hiyo tabia ndio tunahitaji kuwa nayo, na tutakubali Yesu akae ndani yetu.
Nayo.
Nipe andiko. Kwa hiyo wapendwa, lazima tukubali na ili kwamba tuwe na tabia ya Baba, lakini hiyo tabia ya Baba ilikuja kudhihirishwa na mwana ambaye ni Yesu Kristo. Na hivyo ili tudhihirishe tabia hiyo ya unyenyekevu, upole, kudhihirisha mng'ao na utukufu wa Baba kupitia Kristo Yesu. Wapendwa, lazima tukubali Yesu awe ndani yetu, kudhihirisha mpaka tabia kuwa watiifu katika kila jambo, kutii Mungu katika kila sehemu bila kubisha.
Kitabu ni kile cha Wagalatia 2.
Soma hiyo,
Wagalatia 2 mstari wake ni 20.
twende.
Inasema nimesulubiwa pamoja na Kristo,
Maandiko yanasema nimesulubiwa pamoja na Kristo.
lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu ndani yangu.
Ndiyo. Ati mbali, nipe habari, uhai nilio nao.
Kristo yu ndani yangu, na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu.
Twende. Asante. Kwa hiyo hili tuwe na uhai, lazima uhai huo uwe na imani katika mwana wa nani?
Wa Mungu.
Basi ndio tushinde ulimwengu. Imeisha andiko.
Inaendelea kusema hivi, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Twende. Kwa hivyo huyu Yesu mwana wa Mungu alitupenda akatoa nafsi yake kwa ajili yetu. Twende.
Inaendelea kusema hivi, si batili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, naam,
Ndiyo. Tulia hapo. Kwa hiyo maandiko yanatuonyesha kwamba lazima tukubali Yesu awe mwana wa Mungu. Tukubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Na Yesu akiwa mwana wa Mungu, akiwa ndani yetu, itakuwa sisi tunaonekana tena, bali ni nani?
ni Kristo ndani yetu.
Basi ambaye alikuja kudhihirisha tabia ya Baba. Angalia hapo mtumishi. Aliyekuja kudhihirisha tabia ya Baba ndiye tunafaa kumtazama. Kwa hivyo naomba nimkaribishe mwalimu, nitamtengenezea projekta anapoendelea ili aweze kuendelea na mada ya unabii wa Biblia wa jioni ya leo. Kwa hiyo kabla sijamkabidhi kipaza sauti, ninawakaribisha tuweze kupata ombi, alafu tuweze kukomea pale kwa fundisho la Bible study. Kwa hiyo tunahitaji kuja kwa Yesu, tumtambue Yesu kama mwana wa Mungu. Imani hiyo ndio imani inayoshinda ulimwengu. Soma hiyo andiko la mwisho.
Wakorintho wa kwanza 1:9.
Wakorintho wa kwanza 1 na mstari wa 9 inasema
Inasema Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu.
ati twende, ndiyo soma.
Imemaliza.
Asante, barikiwa. Kwa hiyo tunafaa kuingia katika ushirika wa Bwana Yesu ama mwana wa Mungu ambaye ni Bwana wetu. Kwa hivyo tunafaa kuingia katika ushirika huo, na wapendwa, tukiingia katika ushirika wa Yesu mwana wa Mungu, basi tutakuwa tunaendeleza tabia yake. Mungu awabariki, neema ya Yesu atoshe. Kwa hivyo wapendwa, tukubali Yesu ni mwana wa Mungu. Imani nyingine ya uongo ambayo inadanganya kwamba Yesu si mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu mwenza wa Baba, basi hiyo imani ni ya uongo, maana inakosa kukubali ya kwamba inaondoa personality ya Mungu, inaondoa personality ya Yesu, inaondoa nafsi ya Mungu na inaondoa nafsi ya Yesu kama mwana wa Mungu. Nipe ile inaitwa Fundamental Belief ama Church Manual ya Seventh Day Adventist. Haya, shika hii.
1, 2.
Hizi betri.
Inasema
Wazee walete betri. Sawa, soma.
wazee walete battery. Inasema hivi
Naam.
katika kitabu ambacho kinaitwa Kanuni, ukurasa wa 195, Fundamental Belief number 2, wanasema Utatu Mtakatifu.
Utatu Mtakatifu.
Wanasema kuna Mungu mmoja, Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele.
Ndiyo. Ati. Ndiyo. Ndiyo. Twende. Asante. Leta kipaza sauti.
Okay, asante. Kwa hiyo tunaona kanuni ya kanisa la SDA wa jina nominal wameamua kuamini kama Wakatoliki vile wanaamini. Wanaamini Mungu mmoja ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Yaani na huyo Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho anaeleza Mungu mmoja. Wanasema Mungu mmoja ni Mungu wa nafsi tatu. Lakini Biblia haifundishi hivyo. Ukisoma Korintho wa kwanza 8:6, maandiko yanasema ya kwamba lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja aliye Baba, yuko na Bwana moja ambaye ni Kristo Yesu. Wapendwa, tunahitaji kuwa na imani ya mwana wa Mungu. Tunafaa kuamini Yesu ni Kristo, Yesu ni mwana wa Mungu. Mungu awabariki. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu ishe mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa ajili ya kuwa pamoja nasi katika mafundisho ya kutambua imani ya mitume na manabii, imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Walielewa manabii na mitume ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ndio maana anapokuja kufa msalabani, mitume walitambua na kuelewa. Yohana Mbatizaji kama nabii alielewa ya kwamba Yesu amekuja kufa msalabani kama mwana wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu achukue dhambi za ulimwengu. Bwana tusaidie kuwa katika imani hiyo, ili tutengeneze tabia ya Kristo Yesu, tabia ya mbingu, tabia ambayo ndiyo pia tabia ya Baba iliyokuja kudhihirishwa na mwanawe Yesu Kristo. Jina lako litukuzwe Bwana. Ukipata nafasi ndani ya mioyo yetu, tutashukuru ili tusaidie kutengeneza tabia hiyo. Tuandane kwa ajili ya ufalme wako, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru, amina. Basi wapendwa, karibuni sana tunapoendelea na kipindi kingine cha unabii wa Biblia. Namkaribisha mwalimu ili aweze kuendelea na fundisho.
Asante sana mtumishi wa Mungu, asante sana kwa kipindi hicho ambacho umeweza kumalizia. Mungu aweze kukubariki sana. Niweze kuchukua nafasi hii niweze kuwakaribisha nyote ambao mnasikia sauti hii mahali popote mlipo. Nataka niweze kuchukua nafasi hii niwakaribishe katika kipindi cha unabii wa Biblia. Wanasema Waingereza Bible Prophecy. Na kile ambacho tutafanya Ni kunyamaza na kuachia maandiko yaweze kuzungumza. Na kuna swali ambalo tunaliuliza siku ya leo, na swali ambalo tunajiuliza siku ya leo ni kwamba tuko mwisho wa dunia, tumefika mwisho wa ulimwengu, na kama tumefika mwisho wa ulimwengu ni nini kinaonyesha? Ili wakati utakapojua mahali ambapo tumefika, unaweza ukaweza kubadilisha mienendo yako, kwa sababu hakuna muda ambao umebaki. Unabii unatusaidia kujua mahali tumetoka na mahali tumefika na mahali tunaelekea. Hiyo ndiyo kazi ya unabii. Na wale ambao wanauchunguza unabii, wana unabii ili tuweze kuelewa muda na wakati. Kwa hivyo nichukue nafasi hii niweze kuwakaribisha katika siku ya leo. Tutaweza kuanzia kitabu cha Danieli 2 ili tuweze kuangalia ni nini ambacho Mungu anataka tuweze kufahamu. Na kwa sababu Mungu anatupenda, hajatuacha katika mashaka. Mungu amejifunua kwetu kwa njia ya kutosha, yaani kwa kiwango cha kutosha Mungu amejifunua kwetu. Kwa hivyo tunasoma maandiko matakatifu, na tunaposema ya kwamba Bible prophecy, lazima ifahamike ya kwamba Mungu alizungumza na manabii zamani. Mungu alizungumza na manabii zamani. Manabii walikuwa wanasimamia kama jicho ama mouthpiece ya Mungu. Yaani Mungu anazungumza kupitia kwa manabii wake watakatifu. Sasa ningetaka tutie dua, alafu tuingie katika somo la leo, ambalo hili somo linahusisha mtu yoyote ambaye anapenda Injili, anapenda ukweli. Tunaomba ili tuanze. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunapoanza unabii wa Biblia, tunakuomba utuongoze, tunaomba utufundishe, watu wako waweze kuelewa muda na wakati ambao tunapoishi, ili waweze kufanya matengenezo na matayarisho kwa ajili ya ufalme wa milele. Jina lako litukuzwe, kwa jina la Yesu tumeomba, amina. Sasa ndugu zangu na dada zangu katika mji huu, karibuni sana, karibuni sana katika sehemu hii ambayo sehemu hii tunasema tunauliza swali, na swali hili ambalo tunajiuliza ni Biblia peke yake inaweza kutoa jibu. Biblia peke yake inaweza kutoa jibu la kuridhisha mioyo. Wanadamu wana maswali ambayo wanajiuliza, kwa sababu kuna mambo ambayo yanaendelea kutokea duniani, na maneno ambayo yanaendelea kutokea duniani yanatia wasiwasi kwa watu wengi. Kwani tunaishi katika muda gani? Ndio Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Isaya 34 mstari wa 16, Biblia inasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Kwa hivyo maswali tunajiuliza, majibu yanapatikana katika kitabu cha Bwana. Katika kitabu cha Bwana kuna majibu ya kuridhisha, kuna majibu ya kutosha, na tutaweza kuangazia unabii. Na tunapoangazia unabii, lazima ieleweke ya kwamba Mungu alisema na manabii zamani, lakini jambo ambalo ningetaka pia uweze kulifahamu ni ya kwamba Mungu alipokuwa ananena na manabii, alitumia mifano, alitumia mifano. Kwa hivyo tutaweza kupatana na mifano huko mbele tunapoendelea, na mifano hiyo itatusaidia. Mungu ametumia mifano kuwaelezea watu habari zake. Kwa hivyo tutaweza kukutana na mifano tunapoendelea kuchunguza unabii. Na kitu kingine ambacho ningetaka simamia taa. Unabii unasimamia taa ing'aayo mahali penye giza. Ukiangalia hapa juu yangu kuna mulika mwizi. Hii mulika mwizi hii mnaona, kwa sababu tuko usiku, lakini kuna mwangaza kwa sababu tuko na taa ambayo iko hapa juu.
Na hivyo ndivyo ilivyo ya kwamba katika mambo ya kiroho kumejaa giza, lakini unabii unawakilisha taa, unawakilisha taa. Kwa hivyo watu ambao wako wanaelewa hawako katika giza, hawako katika giza. Na ndio ningetaka wakati msomaji anapokuja, wakati msomaji ningetaka ujue ya kwamba tunaposema ya kwamba Yesu anakuja, Yesu anarudi tena, Yesu atapata makundi mawili. Kuna watakaokuwa wanamngojea, maana hawatakuwa gizani, na kuna watu ambao atakuja kwao kama mwizi, kwa sababu watakuambue unabii wa Biblia. Unabii wa Biblia unasimamia taa ing'aayo mahali penye giza. Petero wa pili 1 mstari wa 19. Tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutaka. Kwa hivyo tunagojea kupambazuka, na tunapogojea kupambazuka, tunapogojea kupambazuka, tunapogojea kupambazuka, lazima tuzingatie ya kwamba unabii wa Biblia utaweza kuwakilisha taa inayowamilikia watu wa Mungu. Sasa tunaingia sehemu ya pili. Msomaji,
Mwalimu,
sasa ningetaka sasa ukae chonjo, ukae ngangari, kwa sababu sasa tunataka tuanze kuangalia vitu kadhaa wa kadhaa. Kwanza nisaidie Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 2 inasemaje?
Inasema 5:2 Wathesalonike wa kwanza.
Ndiyo. Ehe.
Pumzi ya Mungu inasema hivi: maana ninyi wenyewe mnajua ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile.
Inasemaje? Ndiyo. Nini? Siku ya Mungu inakuja kama mwizi anavyokuja usiku. Ehe.
Inasema wakati wasemapo kunayo amani na salama,
Ndiyo. Ehe. Kuna watu watakuwa wamefikiria kuna amani na kuna salama.
na salama, ndipo waharibifu wajiapo kwa ghafula.
Ehe. Tupe habari.
Inasema ndipo waharibifu wajiapo kwa ghafula, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, hakika hataokolewa.
Eh. Eh. Safi. Tupe habari.
Bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile wapate kama mwivi.
Bali nyinyi ndugu, aha, Unaona, kuna watu ambao siku hiyo haiwezi kuja kwao kama mwizi. Unawakilisha taa inayoondoa giza. Hii taa iko hapa inaondoa giza. Unabii unaondoa giza katika ulimwengu wa kiroho. Lakini katika kitabu cha Petero wa pili, katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani. Kwa hivyo lazima tuachie Biblia iweze kuweka unabii wazi, unabii wa wakati wa leo, ili watu waweze kujua tunaishi muda gani, tunaishi wakati gani, kwa sababu lazima kila wakati kuwe na ujumbe wake. Ndio naona kulikuwa na ujumbe wakati wa Nuhu, ndio naona kulikuwa na ujumbe zama za Israeli ya zamani, na bado sasa kuna ujumbe wa Israeli wa sasa. Israeli ya sasa ana ujumbe wake, na ujumbe huo tutauona tutakapokuwa tunaendelea mbele kwa watu ambao watakuwa ni wasikivu. Kwa hivyo tunapoangalia lazima tuone ni namna gani ambavyo Mungu anavyozungumza na watu. Tumeona Mungu anazungumza na watu kupitia unabii. Sasa unabii una maana gani? Hebu angalia kitabu hiki cha Isaya 46 mstari wa 9 hadi 10.
Inasema
46 9 na 10 Isaya.
Inasema hivi,
Inasemaje?
Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine.
Aha. Kwa hivyo lazima tukumbuke mambo ya zamani za kale. Tukumbuke mambo ya zamani za kale, maana Mungu hakuna mwingine. Ehe.
Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado.
Safi. Ndio. Unaona Mungu anasongea, bado Mungu ameshatangaza. Kwa hivyo kile tutafanya sisi ni kusoma tu Ni nini tunangoja hapa mbele na ni wapi tumefika saa hii? Ukijua mahali tumefika saa hii, katika kitabu cha Yohana, katika kitabu cha Yohana, katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 29 anasema, na sasa nimewaambia kabla halijatokea. Mstari wa 14 na 15. Kwa nini tuanze na kitabu cha Danieli? Maana kuna mfalme zamani alikuwa anaitwa Nebukadneza, na kuna habari alizopewa na Mungu tunahitajika kuangalia kwa sababu ni za siku za sasa. Hebu soma tu.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Maliza.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, na afahamu.
lile asomaye Za siku zetu. Sasa katika kitabu cha Danieli kuna historia kubwa, kwa maana watu wa Mungu waliokuwa wanaishi Yerusalemu walichukuliwa mateka na mfalme aliyekuwa superpower wakati huo. Wakati huo kuna mfalme ambaye alikuwa anaitwa Nebukadneza. Na alikuwa ndiye superpower wakati huo. Wakati wana wa Israeli walipoletewa manabii waweze kuonywa na manabii, badala ya kusikiliza
Bwana Mungu wa baba zao. Inasema Akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake, akiondoka
Ndio. Ndio. Hawa watu wametoka pande gani? Inawezekana kuna maneno maneno yanasemwa maneno maneno, lakini zamani wajumbe walitumwa Israeli, wajumbe wa Mungu wakatumwa Israeli. Kamata hiyo adalaini hiyo, watu wa Mungu wakachukuliwa mateka, wakaenda Babeli, wakapelekwa Babeli. Sasa tunaenda Babeli kwa sababu Babeli kuna watu wa Mungu waliopelekwa Babeli, na ndio naona leo, kuanzia siku ya leo, leo tunaangalia Babeli ya Nebukadneza, lakini katika kitabu cha Mwanzo kuna Babeli ya Nimrodi, na katika Ufunuo 17 kuna Babeli ya kiroho. Kamata hizo Babeli tatu. Kuna Babeli tatu, na Mungu hafurahii na ujumbe wa Babeli, na Mungu hafurahii na vitu vya Babeli, lakini inawezekana kuna watu wa Mungu Babeli. Ndio tunataka tuwaangalie watu wa Mungu waaminifu waliokuwa Babeli ya Nebukadneza walikuwa wangapi? Na hawa watu wa hawa tukiwaangalia tutapata kuna ujumbe tutajifunza kwao. Msomaji,
Mwalimu,
hebu nisaidie Danieli 1:4. Hapa ndipo watu wanafaa kujifundisha maega na vitu vya Babeli. Ngoja uone vile watu wa Mungu walijitenga na vitu vya Babeli. Soma hiyo.
Mkuu wa matoashi akawapa majina.
Nani?
Alimwita Danieli Belteshaza,
Kumbe kuna Danieli akaitwa Belshaza,
na Hanania akamwita Shadraka,
Hanania akaitwa Shadraka,
na Mishaeli akamwita Meshaki,
Mishaeli akaitwa Meshaki.
Na Azaria.
Kumbe tunaongelea Babeli, watu waaminifu, vijana waaminifu waliokuwa waaminifu ndani ya Babeli ya Nebukadneza, Danieli, Shadraka, Meshaki, nahusiana na watu wa hapa.
Aliazimu moyoni mwake ya kuwa Hatajitia unajisi kwa chakula.
Hatafanyaje? Leo kuna watu ambao wanakula kila kitu, wanakula kila kitu kwa sababu hawana sheria ya Mungu ya afya, hawana ambao wanakula nguruwe. Kama kuna Mkristo anakula nguruwe, ngojea jehanamu utaipata hivi na macho yako. Kwa nini? Ni chakula najisi. Msomaji, Inasemaje?
Mambo ya Lawi. Na nguruwe.
Ate nani?
Na nguruwe.
Ate nani?
Na nguruwe.
Ehe.
Kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui.
Ndio. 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 Msifanyeje?
Msiile nyama yao, msiguze mizoga yao.
Wala Kumbe watu wa Mungu hawali nini?
Nguruwe.
Watu wanaokula nguruwe wako Babeli.
Babeli.
Watu wa Mungu hawakuli Wafanyaje?
nguruwe.
Nisaidie Isaya 66 mstari wa 17.
Inasema, Na watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe, ya nguruwe, ya nguruwe, Na machukizo, Na panya, Watakoma pamoja.
tunaposonga mbele. Ehe. Ndio. Ndio. Wakila nyama wakila nyama Nini ingine? Nini ingine? Nini ingine? Asema nani?
Bwana.
Asema nani?
Bwana.
Kwa hivyo wale wanakula nguruwe wako wanakula vitu ambavyo havijaruhusiwa na nani?
Babeli, Na Mungu.
Lakini vijana wa hii kujitia unajisi kwa chakula cha nani?
Cha mfalme.
Sasa watu ambao hawakujitia unajisi, Mungu akaja Babeli katika ikulu ya mfalme.
Ya kumiliki kwake Nebukadneza.
Nini?
Nebukadneza aliota ndoto.
Kumbe Nebukadneza aliota Hii ndoto haikuwa ya kukula ugali na muthokoi.
ndoto.
Inawezekana Mungu analeta ndoto, anazungumza na watu katika ndoto. Ndio, inawezekana. Ushahidi uko wapi? 33:14 Ayubu.
Inasema.
Inasemaje?
33:14, kitabu ni cha Ayubu.
Inasemaje?
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja.
Mungu.
Naam, hata mara ya pili.
Naam, hata mara ya pili.
Hajapokuwa mtu hajali.
Hajapokuwa mtu Kwa hivyo Mungu ananena mara moja na mara ya pili, ajapokuwa mtu.
hajali. Usingizi mzito uwajiliapo watu kitandani.
uliwajiliapo, Kwa hivyo mfalme Nebukadneza akalala usingizi Mungu akaleta Lakini shida, ndoto Mungu alileta kwa mfalme.
mzito. ndoto.
Wanasiasa wa leo wanategemea waganga. Ni gumu sana kuona wanasiasa ambao hawategemei waganga. Hao si aliwategemea waganga. Wacha usikie nini kiliendelea kwake.
Inasema, Ndipo mfalme akatoa amri.
ndio. Ndipo mfalme akatoa amri.
Kwa Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
Ndoto imeletwa na nani?
Na Mungu.
Ameenda kuomba tafsiri kwa Kwa Ndoto ya Mungu inawezekana kutafsiriwa na waganga?
waganga na wachawi. waganga na wachawi. Haiwezekani.
Jibu ni ya kwamba haiwezekani. Kwa hivyo ufenye, Mungu anachunguza akili zako. Alijua mfalme huyo ataita waganga. Mungu akaleta ndoto, akaondoa ndoto. Sasa ndio waganga wakapata, waliambiwa hivi.
Mfalme akawaambia, Nimeota ndoto.
ndio. Ndio.
Na roho yangu imefadhaika.
Ndio.
Hata niijue tafsiri yake.
Roho ikafanyaje?
Ikafadhaika.
Roho ya Nebukadneza ikafanyaje?
Ikafadhaika.
Roho ya Nebukadneza ilifadhaika kwa sababu ndoto iliyokuja kwake. Alafu
tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
Unaona waganga hawa vile ni wajanja. Wamejua hawawezi na hawa ndoto. Wakamwambia, tuambie ndoto, tukuambie tafsiri. Tuambie ndoto, tukuambie tafsiri. Mungu naye alijua, akaondoa ndoto, maana alijua waganga hawawezi kujua tafsiri bila kujua ndoto. Maana waganga wanakuuliza ndoto, wakudanganye tafsiri. Hao ndio waganga mpaka wa leo wanapata Meru. Tutawaangalia. Niwekee ile nini ya sauti hapa. Nini ya sauti hapa? Nikuwekee waganga ambao wamehangaisha Meru na Kenya kwa ujumla. Wacha nikuonyeshe sasa. Leo nataka nikuonyeshe waganga ambao walimdanganya Nebukadneza, wanawadanganya watu wa Meru mpaka sasa. Wanadanganywa na waganga wa Meru mpaka wa leo. Yaani Biblia inasema hakuna jambo jipya duniani. Kama vile kulikuwa na waganga wakati wa Nebukadneza, hata hapa Meru, Mungu wanategemea waganga. Lakini waganga wa Meru wamejificha, watu wa Meru hawajui ni waganga. Wanawajua aje? Wacha nikuonyeshe sasa. Ngoja nikuonyeshe hapa Meru vile wanavyodanganya watu wa Meru. Ngoja. Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe. Kuja uone. Kuja uone. Hawa. Unaona hawa?
5 more, 27.
Hawa.
Tena kuongezea 5, basi 27.
hawa, Kwa mfano, in example, Inawezekana huyu hapa Meru anaitwa mjuu, sababu mimi ni mhubiri, sitakiwi kusema jambo la uongo. Natakikana nikisema jambo nithibitishe. Msomaji, nakuomba ukalie kwa kiti sasa, ukalie kwa kiti unisomee Isaya 19 nikuonyeshe namna waganga wanavyojibadilisha leo. Hebu soma.
Na wakati watakapokuambia, tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi walio kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai, na waenenda kwa sheria na ushuhuda, hawasemi sawasawa na neno hili,
Nene. Ndio. Maliza. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili,
bila shaka
kiada kinyume na Biblia, wanaitwaje?
waganga na wachawi, waganga na wachawi.
Wanaitwaje? Kwa hivyo tutawasikiliza, tusome Biblia ndio tujue ni waganga. Swali tutauliza, waganga wachanganya watu wa Meru, wakachanganya watu wa Kenya, wakachanganya watu wa Tanzania, wakachanganya watu duniani kwa miujiza ya kiganga. 7:8.
Atakaponena nanyi na kuambia, jifanyieni miujiza, jifanyieni muujiza.
Ndiyo. Ati nini? Maliza.
Ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao.
Ehe. Ndiyo.
Wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia.
Maliza. Twende.
Haruni akaibwaga fimbo yake chini ya mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka.
Kumbe muujiza inakuwa nyoka. Hiyo ni nini?
Miujiza.
Teremka na andiko.
Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi, wenye akili na wachawi, wenye akili na wachawi, na hao waganga wa Misri
Akawaita akawaita wakafanya waganga wanafanya kumbe waganga wanafanya.
miujiza, miujiza.
Sasa wacha nikuonyeshe sasa waganga na miujiza ya uganga. Sasa tusikilize huyo wa kwanza huyu.
Right?
For the Lord himself
For the Lord himself
shall descend from heaven with a shout,
shall descend from heaven with a
with the trumpet of God,
and with the trumpet of God,
and the dead in Christ shall rise first.
and the dead in Christ shall rise first.
Then we who are alive and remain
Then we who are alive and remain
shall be caught up together with them in the clouds
shall be together with them in the clouds to meet the Lord in the air.
to meet the Lord in the air. And so shall we ever be with the Lord.
And so shall we ever be with the Lord. So you see that now. That is the event here.
Hilo ndio tukio hapa.
That is this vision here, January 15th,
Hayo maono hapa Januari tarehe 15,
when they were lifted up to enter.
walipoinuliwa juu kuingia.
He that speaks with you
Yeye anayezungumza nanyi
has already heard the voice of the archangel
tayari amekwisha sikia sauti ya malaika mkuu na amri ya Mungu.
and the command of God. I have heard the throne announcement.
Nimesikia tangazo kutoka kwa enzi.
So I know each and every word. I know each and every word. They are playing around with the microphones here.
Hivyo basi najua
I know each and every word here. Don't play around, please. I beg you, because I'm really fading off right now, my strength. He that speaks with you here,
yeye anayezungumza nanyi hapa
he has heard every word
amesikia kila neno
that the archangel will say on that day.
ambalo malaika mkuu atalisema katika hiyo siku,
Even the trumpet of God.
hata tarumbeta ya Bwana.
Now I will present the way the trumpet will sound for the first time globally on TV.
Sasa nitawasilisha jinsi ambavyo hiyo tarumbeta italia kote kote katika ulimwengu kote kote.
I'll present it for the first time.
Nitaiwasilisha kwa mara ya kwanza.
The trumpet will sound in the sky
Tarumbeta italia katika anga namna hii.
like this.
Kwanza huo ni uongo. Hakuna mtu yoyote. Biblia inasemaje? Hebu nisaidie Wathesalonike wa kwanza 4:15 na 16.
Inasema,
Leo nataka nikufichulie vitu hujawahi kufikiria kwa hawa watu, na sitawawekelea kila kitu, nitakuonyesha.
Utakuwa wewe ni shahidi. Soma hiyo.
Kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko, sauti ya malaika mkuu na ya Mungu,
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Eh. Maliza. Eh. Ndiyo. Na na nini? Kuja na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya nani?
Ya Mungu.
Lakini huyu jamaa anatuambia ati Yesu atakuja, sauti itasema pepe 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 pepe. Huo ni uongo, na huyu jamaa tutakuja kumwangalia vizuri, na tutamwangalia vizuri, utajua huyu ni muganga ni na nani. Na inawezekana hata hapa Meru kuna waliorogwa na ngoja uone. Ngoja nikuonyeshe, na sio yeye peke yake. Hapana, leo ni leo, msema kesho ni muongo.
Meet him.
Sikiliza ingine, anatuambia vile anavyokutana na Mungu na vile Mungu anavyokuja kwake. Sikiliza.
Nataka mkutane naye.
Thank you for carrying Musichoke. Musichoke.
Asante kwa Nakwambia,
Tell you, I wanted you to meet the mighty prophet of the Lord.
nilitaka mkutane na nabii mkubwa wa Bwana.
And when the Lord comes to speak with him,
Na
Kunena naye. Sikiliza uongo.
sharpen the microphone. When the Lord comes to speak with him,
Wakati Bwana anakuja kunena naye, Baba,
the Father, in the dream,
Wakati Mungu Baba anakuja kuongea na Owuor, Mungu Baba katika ndoto. Sikia uongo.
katika ndoto, anapokuja kwake, kila wakati anamuita.
when he comes to him, he always calls him.
Nataka nikuulize swali. Inawezekanaje Mungu Baba amuite huyu my Lord? Kani? Yeye anasema Mungu Baba akija kwake katika ndoto anamuita my Lord. Mimi nauliza Biblia, inawezekana my Lord? 42:8 kitabu cha Isaya.
Mimi ni Bwana,
Mimi ni Lord.
mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa.
Mimi ni Lord. Hilo ndilo jina langu. Siwezi. Kwa hivyo jamani, muongo. Sikiliza uongo wa pili.
Na wangu, tazama kile ambacho wamefanya.
Look what they have done.
Si kando.
Did you hear what I told you today?
Je, ulisikia kile nilikuambia leo?
Eh. Did you understand?
Je, ulielewa?
Okay. And then he comes and he stands and looks at him from a distance.
Alafu anakuja na anasimama na mwangalia kwa umbali,
Then
Yaani Mungu anakuja anaangalia huyu jamaa kwa ubali. Sikiliza uongo.
he says, "This is the most powerful prophet that I have ever sent."
kisha anasema, huyu ndiye nabii
Mungu anasimama mbele yake anasema huyu ndiye nabii wa nguvu zaidi nimewahi kutuma. Tuulize Biblia, ni kweli ama anadanganya? 11:11 Mathayo.
Amin nawaambieni, hawajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji.
Ehe. Aha. Na huyo anasemaje?
Ati ni yeye.
Biblia inasemaje?
Waganga, waganga
Wanaitwaje? Kwa hiyo hata miujiza anafanya ni ya nini?
Ya kiganga.
Ngoja nikuonyeshe miujiza yake. Ngoja nikuonyeshe miujiza yake ya uganga. Hakuna muujiza huyu jamaa anafanya muujiza original. Ngoja nikuonyeshe. Unaweza kudhani ana muujiza anafanya ya ukweli. Ngoja tunamsikiliza. Naona watu wengi wanajaa huku. Hapa angalia, injili tulio nayo ni ya ukweli, hakuna watu hapa ndani, ni uongo mtupu. Angalia vile watu wamejaa. Haya, sikia.
Macho iliyofunikwa.
She has been attending School of the Blind at Kabartonjo.
Amekuwa akienda shule ya vipofu kule Kabartonjo.
At 1 p.m. this afternoon,
Saa 7 wakati huu wa jioni,
1 p.m.
Umesikia vile anasema huyu msichana anaenda shule ya vipofu, lakini leo macho imefunguka. We ngoja uone vile muogo anakamatwa haraka. Ngoja uone.
Finished.
Na usisahau amesema macho yamefunguka, usisahau hiyo. Ndio tukimkamata ujue tunamkamata.
Hii
While singing the old rugged cross.
Ni tukiimba kuhusu msalaba uliochanika wa zamani,
And the cross was working
na msalaba ulikuwa unafanya kazi na kufanya kazi
and working and working and working more.
na kufanya kazi Na kufanya kazi zaidi.
And now she can see with the right eye.
Sasa Anaweza kuona kutumia jicho.
Two. Amesema macho yamefunguka. Two. Amesema macho yamefunguka. Sasa anasema anaweza kuona na jicho moja, lingine halioni. Mungu amefungua jicho moja, lingine.
Usiende, usiende.
Don't go.
Rudi nyuma, rudi nyuma. Nyuma kabisa. Usiende, usiende.
Don't go.
Rudi nyuma, rudi nyuma. Nyuma kabisa. Nyuma kabisa. This is a totally blind human being.
Huyu ni mwanadamu aliyekuwa kipofu kabisa.
The Lord is beginning a new work. Rudi, rudi nyuma kabisa.
Bwana anaanza kazi mpya. Rudi nyuma kabisa. Hakukuwa na jicho ndani, hakukuwa na jicho ndani.
The Lord put eye.
Bwana aliweka jicho.
A developing story.
Hadithi ambayo inajiendeleza.
Tafadhali patieni waheshimiwa.
Maana wanakataa kweli. Hata hapa Meru hamutakataa, hata hapa Meru hamutache uongo, mtapatwa kwa uongo. Ametembea yanabeba tule tugari twa viwete. Ngoja nikuonyeshe, hakuna kiwete anaendaga kwa mikutano ya
Shuka gari.
Eh?
Shuka gari, shuka gari huko.
Sukuma gari. Sasa ngoja nikuonyeshe wengine ambao, angalia, huyu anaitwa karate pastor, huyu anaitwa karate pastor huyu. Angalia vile wa tewakule mwili ya Yesu.
Loaves from the boy.
Eh?
Loaves from the boy.
Eh?
What? Into what?
Eh?
Into his body. People can eat.
Mungu wetu, hii ni Mungu wetu, hii ni sarakasi za waganga hizi, watu waliorogwa wakaharibika akili zao. Ngoja nikuonyeshe watu ambao, angalia, unaambiwa tu injili inaenda mbele kwa kufagia barabara rami, wanaingilia makanisa yetu.
Unasema mpaka kwamba uliishiwa sadaka na hiyo sitaji amount. Unasema mpaka kwamba uliishiwa sadaka na hiyo sitaji amount.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Mi kwa
Na ukumbuke hapa ni training.
Ongea na nani saa hizi kwa simu?
Hapana, sijui saa hii.
Roho wa Mungu ameniambia kuhusu mambo yako na mimi ninaitwa.
Hapana, sijui saa hii.
Roho wa Mungu ameniambia kuhusu mambo yako na mimi ninaitwa Prophet Dr. Victor Kanyari. Ulikuwa umeniandikia SMS uliponisikia kwa radio.
Ndio, mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Hii ndio nasema mateso. Mami, unafikiria ni nini imefanyika ndio ukweli?
Customer wa huyu malaya wameongea na yeye baada ya kuhusiana Kenya waliuziana, alafu akamwambia akuje kanisa Sadi, alafu kanisa vile imejaa hata kiti hakuna ya kukalia, wamejaa watu ambao wanatafuta miujiza. Sasa Nebukadneza alikuwa anafanya hivyo, alikuwa amedanganywa hivyo, lakini wakati alipokuwa anadanganya amedanganywa na waganga. Sasa Danieli akapata nafasi, ndipo Danieli akapata nafasi akasemaje? Angalia, basi Danieli akaingia kuonyesha mfalme tafsiri ile. Waganga walishindwa, waganga walishindwa. Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri uliyouliza mfalme, wenye hekima hawa. Mfalme Nebukadneza, mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Hiyo ndiyo sababu ya kuangalia ndoto hii, maana ndoto hii inahusiana na siku za mwisho. Ewe mfalme, uliona na tazama, sanamu kubwa sana, na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi. Kifua cha Nebukadneza aliota ndoto na akaona mbele yake sanamu kubwa ambayo ilikuwa imegawanyika sehemu tano. Kwanza kichwa dhahabu safi, kifua fedha, tumbo shaba, miguu ilikuwa ya chuma.
Miguu ilikuwa ya chuma, miguu yake ni ya chuma na nyayo za miguu yake. Angalia, angalia, nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo miguu yake lilipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likavifuja vipande vipande vipande, upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Lile jiwe lililoipiga ile sanamu miguu yake likawa mlima mkubwa na likajaa dunia yote. Kwa hivyo ni nini kiko hapa? Ni tafsiri yake sasa, ni tafsiri yake sasa. Tafsiri yake ni gani? Waganga wa... Na kutoka hapo tunaingia kifua, na ukumbuke swali letu tuliuliza kama tuko mwisho wa dunia. Kufuata hii ndoto tutajua mwisho wa dunia na tutajua hapa saa hii. Kwa hivyo wewe kaa tayari kujua ya kwamba mwisho wa dunia ni lini, tutajua saa hii. Maana ndoto Danieli amesema Mungu amemuonyesha Nebukadneza habari za siku za mwisho. Anasema na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine wa tatu wa shaba. Unaona? Kwa hivyo ufalme wa kwanza kichwa, ufalme wa pili tumbo, ufalme wa pili kifua, ufalme wa tatu tumbo, ufalme wa nne miguu. Kwa hivyo ufalme wa kifua ni ufalme gani? Ukisoma Danieli 5:25 utapata ya kwamba Nebukadneza alipokula nyasi miaka 7, aliyekuwa anapenda kunywa pombe, akanywa pombe na vikombe vya hekaluni. Alipokunywa pombe akaweka pombe kwa vikombe vya hekaluni, aliona maneno yamejiandika kwa ukuta, kidole kimeandika mene mene tekeli na peresi. Wakamwita Danieli atafsiri maneno hayo, na tafsiri ya maneno haya ni hii: mene,
Mene, Mungu amehesabu ufalme wako na kuukomesha.
tekeli,
Umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepungiwa.
Peresi. Kwa hivyo ufalme wa pili ni wa Wamedi na Waajemi kutawala dunia. Ulitawala kuanzia 538 BC mpaka 331 BC, ufalme wa Waajemi. Kutoka hapo tunaingia Tubu, ufalme wa tatu kutawala dunia, ufalme wa tatu kutawala dunia. Tunasoma Danieli 8 kuwa nikifikiri,
Tazama, beberu akatoka upande wa magharibi
beberu akatoka upande wa magharibi juu ya uso wa dunia nzima,
juu ya uso wa dunia nzima, bila kuiguza nchi. Nilimwona akisimama karibu na mto, akamshambulia kwa ghadhabu za nguvu zake.
Maliza. Kumbe Danieli anaonyeshwa beberu akimshambulia kondoo mume, beberu akimshambulia kondoo mume. Sasa lazima tujue beberu ni nani na kondoo mume ni nani. Aliyemshambulia ni Wayunani, Greece. Kwa hivyo utawala wa tatu kutawala dunia ni utawala wa Wagiriki. Alitawala Alexander the Great, Alexander mkuu akatawala utawala wa tatu kutawala dunia nzima. Tunaingia utawala wa 31 BC mpaka 168 BC, utawala wa tatu kutawala dunia, ukatawala dunia. Sasa tunaingia utawala wa nne ambao unafananishwa na chuma na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma hufuja vitu vyote na kuvishinda. Unaona? Sasa utawala wa nne ambao ulikuwa unatawaliwa na makaisari unaitwa ufalme wa Kirumi, ufalme wa Kirumi ukatawala kuanzia 168 BC mpaka 476 AD. 476 AD, utawala wa Kirumi. Sasa dunia inafika fainali hapo, huo ndio mwisho wa dunia hapo. Tukijua hapo kwa miguu hapo, ujue dunia imefika mwisho.
Na ukumbuke tumetoka kwa kichwa, kifua, chuma tumetoka, sasa tuko katika nyayo za miguu, mahali kuna vidole 10. Sasa tunataka tujue hapa panawakilishwa na nini? Tunasoma Danieli B kuwa nusu udogo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalume ule utakuwa ufalume uliogawanyika. Kwa hivyo utagawanyika vidole 10, yaani mataifa 10 yakagawanyika kutoka Roma: France, Italy, Spain, Poland, Germany, Switzerland, Ostrogoth, Heruli, Fados. Hiyo ni mataifa 10 yaligawanyika Roma, lakini kuna mataifa matatu: Ostrogoth, Heruli na Fados. Kesho tutajua mataifa haya yalienda wapi. Mataifa yaliyogawanyika Roma yalikuwa 10, lakini kwa saa hii ndio tunaita G7, ndio tunaita G7. Kwa hivyo G7 wakati wanatawala siku za wafalme hao, sasa sikia, siku za wafalme hao, siku za wafalme hao, Mungu atausimamisha Kwa hivyo mfalme unaokuja ni ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu, kichwa Babeli, za miguu Ulaya.
ufalme wake.
Kwa hivyo tunapofika Ulaya tunajua sasa tumefika mwisho wa dunia. Ni nini tunahitajika kuona? Nini kinafaa kuonekana? Hebu kwanza anzia 24 mstari wa 2 kitabu cha Mathayo.
Inasema, 24:2.
Inasemaje? Ehe.
Mathayo. Ambia moyoni hayo yote.
Ehe.
Amina nawaambieni, halitalisalia hapa jiwe ambalo halitabomoshwa.
Ndio. Ndio. Maliza.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa ajili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia.
Ehe. Na ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu
Ehe. Mtu asiwadanganye, watakuja kwa jina langu wakisemaje?
mimi ni Kristo, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Ati nani? Unaona, kuna wengi watakuja wakijiita Yesu, ita Yesu na watadanganya wengi.
Wa Bwana,
I wanted you to meet him.
Sasa swali,
nilitaka mkutane naye.
Take
hao wanaokuja wakijiita Yesu wamekuja au bado?
Tumewasili kwenye boma la mzee Wanyonyi. Shughuli za ibada zinaendelea na mzee huyu anayedai kuwa Mungu anaabudiwa.
Jina langu naitwa Jehova mwenye enzi Mungu Wanyonyi. Nimekuja kugeuza hii ufalme hii yote iondoke kabisa. Ni
Sema mimi ndio naitwa Mwenyezi Mungu Yehova Wanyonyi. Muruya, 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 Muruya akatangaza yeye ndiye Jehova Mwenyezi Mungu Wanyonyi, akagojeka mgogo, akakufa, akamzika usiku. Mgogo. Alafu alikuwa na wanawake wengi na watoto wasiohesabika.
Kwenye boma hili anao jumla ya wanawake 15, lakini wengine wapo.
Wanawake 70. Akisaa basi.
Angalia watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu hata kiatu hawana. Watoto wa Mungu. Ako na wanawake 70. Wanawake hawa, watoto hawahesabiki. Hata viatu hawana. Na anasema mimi ndiye Jehova Mwenyezi Mungu Wanyonyi. Dalili za kurudi kwa Yesu, mwisho wa dunia, mwisho wa dunia.
Leo siku ya tarehe
Huyu naye ako Tanzania. Kuna mwanamke anajiita Mfalme Sumari kwa hii dunia, na hawa wamemwamini, walishikwa wakapelekwa jela, sasa ndio wametoka, na anasema si panduki, Mungu wangu duniani ni Sumaridi.
9 mwezi wa
Na mfalme wenu, na leo hii imeachiwa, kipi kimebadilisha kwa muda mfupi?
La hasha, hakuna kilichotubadilisha kwa muda mfupi, na napenda ni sentensi. Siku hiyo watu wanasema kwamba tumekataa dhamana. Hapana, tukukataa, bali yani wameshindwa kutoka kwa sababu komboa, hatutaenda sehemu yoyote wala kanisa lolote, sababu baba yetu Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, ametutoa mbali.
Mtu mwanamke anaitwa Mfalme Zumaridi, wanasema huyo ndio Mungu wetu chini ya jua. Amewekwa kokoto kwa akili ama ni kitu gani?
Alfa na Omega,
Una anasema mimi ndiye Alfa na Omega,
mwanzo na mwisho, Mungu muumba wa mbingu na nchi na nilikuja ulimwengu ukanikataa,
na redio yake iko hapa juu, Alfa na Omega.
lakini bado ambapo nimefanya kazi kwa kipindi kifupi, nikaacha msaidizi. Msaidizi hakueleweka, watu wakafanya tofauti. Kwa hiyo nimeamua kuja tena Alfa na Omega.
Nimeamua kuja tena Mungu. Yesu akasema mtakapoona haya mjue ni mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia, mwisho wa dunia unafikia hapo.
Wanapoamua kusifu kwa kusakata densi.
Pale Sayuni. Na 2:8 maandiko yakasema ya
Mini aliamka siku moja na Mungu akanena naye na kumpa ufahamu yeye ndiye Yesu Kristo mwana kama Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hata hivyo ameoana na watoto 7. Nafasi nayo ikafika ya kumtambulisha mkewe. Kwanza sharti apige magoti mbele yake.
Takatifu. Pokea sifa na utukufu, heshima, shukrani na uwezo mbele. Salamu za Yesu. Amina. Salamu za Yesu. Amina. Vigelegele kwa Yesu.
Huyo ni mke wa Yesu, huyo mke wa Yesu. Yesu akasema wakati wa mwisho mtaona watu ambao Yesu pia yeye ni Mluya. Tumeona Mwenyezi Mungu Mluya, sasa tena kuna Yesu Mluya. Yesu akasema ya kwamba kutakuwa na njaa, kutakuwa na matetemeko ya ardhi kila mahali.
Inasema nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
Ndio. Na nini Maliza tapoa.
Inasema na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
Ndio. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi
upendo wa wengi utapoa.
Aha, kumbe mahali ambapo watu wanahitajika kupata upendo wanapigana. Yaani saa hii hapo ndio kuonyesha ya kwamba dunia imefika mwisho, kwa sababu vitu kama hizi haugeona zamani, vitu kama hizi.
Ndugu yetu mmoja katika maeneo ya Uasin Gishu aliamua kumchoma mkewe na baadaye pia vile vile kumuua mama yake mzazi. Alivyokuwa na utueleze wanakijiji wanasemaje kuhusiana na tukio hilo.
Rashid, ni swala la kusikitisha na wingu la simanzi lile tunaarifiwa kwamba jamaa huyu alitekeleza mauaji ya mkewe na akamweka pale nje ya nyumba yao, akamchoma pale hadi akawa jivu kabisa.
Mtu ameoa mke, baadaye amechoma mke wake akawa jivu. Nataka niwaambie watu wa hapa, haya yanaonyesha Yesu alisema utakapoona haya ujue dunia no more. Na tumefuata kutoka kwa kichwa katika ndoto ya Nebukadneza, tuko katika miguu pale kwenye nyayo, ambao ndio asemi ya kwamba hatuko katika mwisho wa dunia wakati haya yanaonekana. Saa hii hakuna mahali, hii ni ndege Ilitoka Ethiopia inakuja Kenya, hakuna mtu hata mmoja hapa walikufa. Yaani hakuna mahali pa kukimbilia saa hii, kila mahali hatari. Biblia inasema siku hizo za mwisho kutakuwa siku za hatari. Wakaita Allahu Akbari, wakaita si uende na meli, si uende barabarani, kuna hatari, kwa sababu tuna hizo siku za mwisho, siku za mwisho. Wale ambao wako salama hao wamejipeana kwa Mungu na kufuata kweli ya Mungu, si kwenda kwa makiosiki hizi ambazo saa hii watu wamejiwekelea kuingia kwa makiosiki kwa ajili ya kuporwa pesa. Lazima watu wajifunze ili waweze kuwa safe. Unaona eh? Ndege ikaanguka. Hawa ni watu ambao wametoka kazini, wanatafutia watoto wao. Inawezekana wengine hata chakula hawajapata, alafu wanapatana na watu ambao wamama wanapigwa, wanapigwa tia gasi, wanalia kwa sababu tuko katika siku za mwisho. Dunia hii haikaliki, si magonjwa Ebola, si kansa, si ukimwi, si nene, kila mahali ni vifo. Wale ambao wako safe ni wale wanapeana maisha yao kwa Mungu saa hii, wale na maisha yao kwa Mungu kwa sasa. Hizi shida zote, hizi shida zote, dunia hii haikaliki kwa sababu ni siku za mwisho, ni siku za mwisho, siku za mwisho. Mungu ameweka wazi ndani ya Biblia, si ati ya kwamba ni porojo. Hapana, hizi ni vitu ambavyo vinaonyesha ya kwamba ni siku ya mwisho. Watu wanapanda gari hawafiki mwisho, gari zinaanguka barabara kwa sababu ni siku za hatari. Ni ya kwamba ndugu zangu, kwa sababu tumewaletea ujumbe wa neema, ujumbe wa kweli, kitu ambacho mtafanya ni kuupokea tu, si kuupiga ati wow, wametuingilia. Tunawaingilia kwa sababu tunataka tuwafikishie ukweli wa Mungu. Hakuna kitu kingine, hakuna pesa tumewaomba. Wametokea manabii wa uongo, wametokea wachungaji wa uongo, wametokea walimu wa uongo, ajali barabarani, watu wanajiita Mungu. Angalia ndugu zangu, siku za hatari. Yesu anasema kutasikika vita na matetezi ya vita. Hapa ni Kongo, hapa ni Kongo, hapa ni Kongo. Dunia inaisha ndugu zangu. Angalia vita na matetezi ya vita. We niambie, ukikuwa saburi mahali kama hapa, angalia watu wana... Yesu alisema mtasikia vita na matetezi ya vita. Saa hii kila mahali vita, vita. Saa hii tunasikia kuna vita ya Ukraine. Anasema taifa, huyu mzee atakiga nani? Atamkiga nani? Hii ni taabu, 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 eh? Taabu.
Africa TV.
Mtoto mchanga wa siku moja wa kijiji cha Dodo wilayani mkoani Pemba amenusurika kifo baada ya kuokolewa na mbwa akisadikiwa kumtoa kichakani kwa kumshikilia mdomoni baada ya kuzaliwa. Mashuhuda
Yaani imefikia mahali ya kwamba ubwa ina akili kuliko mama ya mtoto, kwa sababu mama ya mtoto amechukua mimba, amebeba miezi 9, amezaa, ametupa kwa takataka. Ubwa inakuja inachukua mtoto inaenda kuokoa. 12:7 Ayubu.
Watakufundisha.
Yaani itafika mahali watu watawauliza wanyama, wanyama wawafundishe. Umbwa inaokoa mtoto mahali mama yake amepoteza yeye, kwa sababu tunaishi katika siku za mwisho. Upendo wa wengi utapoa. Angalia, baba anagoga mtoto kana kwamba tumaini limekosa, shida zimekuwa nyingi, lakini mahali kuna tumaini na kuna msaada ni kwa Yesu. Akifikia kufanya vitu kama hii ni kwa kukosa tumaini, lakini tumaini linapatikana kwa wale wote wanaomwamini Kristo. Hakuna mahali kunaweza kupatikana tumaini isipokuwa kwa Yesu Kristo. Lakini ona mtu anatokea anajiachilia kwa gari, gari na mkanyanga Inapita juu yake, anakufa. Ndugu zangu, hakuna mwingine anaweza kusaidia watu katika siku hizi za mwisho isipokuwa Yesu Kristo. Angalia, siku ambaye watu watapenda maasi, atanibashi. Kizazi kibaya. Wanafananaje? Wazazi wanafanyanaje? Kama watoto ndio wanafanya hivi, wewe unataka kuniambia kuna familia iko hapo? Haya ni matokeo, haya ni matokeo ya siku za mwisho, wapendwa. Njaa, watu wanapika guu waone kama inaweza kuwa angalau ikulike. Njaa. Yesu alisema siku za mwisho kutakuwa njaa, siku za mwisho kutakuwa njaa. Angalia, utachekewa na nani? Ona hawa watoto mnacheka, badala mwahurumie. Hey, hii si kitu ya kucheka, ni kuwahurumia. Angalia wako njaa sasa kukula mpaka hawezi kutembea, alafu unacheka. Hey, watoto, hii si ya kucheka, hii ni ya kuwahurumia, hii ni ya kuwahurumia. Ndugu zangu ambao mnaotusikiliza, nataka niwaambie kitu moja. Tumetoka Nairobi tukaja hapa kwa sababu tuna ujumbe, na wakati ni sasa, sio kesho. Na ningetaka mimi leo, jioni ya leo, wanakubaliana na mimi ya kwamba tumefika mwisho wa dunia na tujipeane kwa Mungu kikamilifu ili dunia hii kwa sababu dunia itahukumiwa, dunia inafika mwisho wake. Ningetaka wale ambaye mko hapo bali mkaribie hapa nisungumze na nyinyi kidogo. Karibu, karibu, kama uko bali tu karibia tu, usione shida. Karibeni, karibuni, karibuni, karibieni hapa. Unajua hii taa naye hii, kwa sababu kuna watu wanaogopa hizi miangaza, lakini tafadhali, hakuna mtu atakufanyia jambo lolote. Wewe karibia hapa, niseme na wewe jambo. Kama unawezekana ukakaribia hapa, tuna kitu nataka nisungumze, tuweze kuomba pamoja tukiwa hapa. Ndugu zangu, kama kuna jambo ambalo ningetaka ni kwamba ili uwe safe kwa siku za sasa ni kujipeana kikamilifu kwa Mungu. Kujipeana kikamilifu wa miaka ngapi utakuwa safe ukijipeana kwa Mungu, maana siku za mwisho zimejaa hatari. Kuna mtu ambaye tuko naye hapa ana garantii ya kesho kumaliza, lakini Biblia sema heri wafu wafao katika Bwana. Ningetaka niweze kuomba na mtu yoyote anasema ya kwamba mimi kwa sababu ya kusikiliza mahubiri haya na namna ambavyo nimethibitisha mwenyewe ya kwamba amepeana maisha yake kwa Yesu aliye njia, kweli na uzima, ningetaka niweze kuomba na yeye mtu kama huyu ambaye anasema ya kwamba Mungu, ninaomba unijalie kusimama katika yako. Mungu, naomba unijalie kufuata ukweli kama ulivyo ndani ya maandiko. Mkono juu namna hii, iwe ni ishara ya kwamba wewe umekiri ya kwamba mimi nataka niombe. Usiogope mtu, mkono unao, mkono ni wako. Biblia inasema wale watanikiri mbele za watu na mimi nitawakiri. Nini uogope? Chukua mkono juu kama wewe una ombi ndani yako ya kwamba Mungu nijalie nisimame katika njia ya kweli. Manabii wako wengi wa uongo, niepushe nao. Naomba kufuata njia na Mungu wetu wa mbinguni kupitia kwa jina la Yesu. Tunakushukuru kwa ajili ya mahubiri ya siku ya leo. Tunakushukuru kwa wale waliosikiliza. Tunakushukuru.
Kufanya badiliko ndani ya mioyo ya watu wengi katika mji huu. Tunakuomba kama vile kila mmoja aliye na ombi ya kwamba tujalie tuweze kufuata njia zako kama ulivyotuma zamani katika mji wa Yerusalemu. Wengi waliwadhihaki wajumbe, wengi walidhihaki ujumbe huo, lakini tunaomba Bwana, kwa sababu una watu wako uliowakusudia kuwaokoa katika mji huu, wamechukua mikono yao juu kwa sababu ya kukiri ya kwamba wamekubali na wako tayari kufuata kwa neema yako, kwa imani yako, ili tuweze kusimama pande yako. Wakati huu tumeona ni wakati wa mwisho tunapoendelea kuchambua unabii, tunamalizia wiki hii, tuweze kuwa na kundi kubwa litakalojiunga na shule yako, wewe ukiwa mwalimu, sisi tukiwa wanafunzi shule yako. Jina lako liweze kutukuzwa. Tumejiachilia mikononi mwako usiku wa giza, tuzingire, tulinde na utujalie kusimama mpaka mwisho wa dahari. Jina lako liweze ku... Wale ambao wangetaka kujiunga na shule ya kujifundisha habari za Mungu, hapa hatutaweza kufundisha kila kitu, lakini kupitia hapa chini, hapa chini kuna nyumba ambayo ilikuwa sijui ni kilabu, ilikuwa hapo hapo, tunaweza tukapatengeneza pakawa shule ya kusoma maneno ya Mungu. Tutaisoma tunapokuwa.